Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi katika chama tawala cha Kenya Kwanza kusitisha siasa kuhusu ni nani atakayemrithi Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2032, akisema lengo la serikali ni kuimarisha uchumi na kuwa hiyo ndio njia ambayo wote wanapaswa kuifuata kuwatumikia Wakenya. Aisha Saif ana mengi.
Akizungumza katika ibada ya makanisa katika uwanja wa Kipsiro DCC eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, naibu rais amewakemea viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanazungumzia mambo ya uchaguzi wa mwaka 2032 kwa kuwaambia kuwa badala ya hayo washirikiane na serikali kufufua uchumi wa nchi.
I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi. Niko busy kwa mambo ya kahawa na maziwa na majani chai. Saa hii nang'ang'ana na mambo ya El Nino. Mimi niko pale kumsaidia rais every day, kuchair cabinet committees. Ananituma ng'ambo, ananituma hapa. We have no time to engage into useless and productive debates about 2032. Is premature, is unnecessary.
Sambamba na jukumu lake la kuangazia mageuzi katika sekta ya kilimo, naibu rais alisema mageuzi katika sekta ya kahawa, chai na maziwa hivi karibuni atawafaidi wakulima, akishikilia kwamba bado hajakata tamaa katika azimio lake la kuhakikisha wakulima wanavuna kutokana na juhudi zao.
Napigania mkulima wa kahawa katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nimetembea nchi ya Colombia kwenda kuangalia mambo ya kahawa na ukulima wa kahawa na mambo ya soko. Wiki 3 iliyopita nilikuwa nimetembea Ubelgiji na nikatembea Ujerumani kutafuta soko ya kahawa, ndio niweze kuunganisha vile nimeagizwa na rais, wakulima wa kahawa na wakunywaji kahawa direct bila hii mabroka hapa katikati, kwa sababu hao ndio wananyanyasa wakulima.
Vile vile, naibu rais Rigathi aliangazia masuala ya malipo ya kina mama na wazee, akisema kuwa wametuma maafisa wa serikali kuandikisha na ifikapo mwezi wa Januari wazee hao watapokea fedha zao. Pia ameangazia masuala ya afya akisema kuwa wahudumu wa afya ya jamii wamepewa vifaa vya kutosha.
Mambo ya afya, serikali yetu kuu ikishikana na serikali ya kaunti tumekubaliana mambo ya community health promoters. Hawa ambaye walikuwa kujitolea wamepatiwa vifaa, wanatembea katika kila boma na wakisaidia nyinyi kuzuia magonjwa yale kali kali.
Baadhi ya viongozi wa UDA waliohudhuria ibada hiyo, hata hivyo, wamesisitiza umoja wa viongozi wa eneo la Magharibi. Aisha Saif, Runinga ya KU.
Shukran Aisha. Huku ulimwengu ukiadhimisha